Aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
When he heard Jesus of Nazareth, he started to cry out, saying, Son of David, Jesus, How?
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, sibadilishi maombi, Mwana wa Daudi unirehemu.
Many people rebuked him to stop calling, but he continued to raise his voice. He can't change my prayer point. Son of David,
Yesu akasimama akasema, muiteni.
Jesus stood and said, Call him.
Hakuna statement hii Mungu akaisikia akaacha kujibu.
There is no such statement that Jesus cannot answer.
This is for emergency cases.
His statement here, cases are ghafla.
Nimeshaomba kila aina ya maombi sijajibiwa.
I've made all kind of prayers, I've not been answered.
Nimeshafunga kila aina ya mifungo sijaona matokeo.
I fasted all types, I've not heard.
Nimeshafanya kila namna sijaona matokeo.
I've done all I can do but not change.
Lakini leo nina simplify kwa neno moja fupi.
But today I simplify by only one word short.
Mwana wa Daudi, unirehemu mimi.
The Son of David, Have mercy on me.
Rehema zikifunuliwa, maisha yanafunguliwa.
When the mercy revealed, life is made free.
Rehema zikifunuliwa, tumbo linafunguliwa.
When the mercy revealed, You are open.
Rehema zikifunguliwa, kazi yako inafunguliwa.
When the mercy revealed, Your job is open.
Rehema zikifunuliwa, watoto wako wanafunguliwa.
When the mercies are delivered, Your children are set free.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Say amen.